Kimakun kit age tugul nemie, kongoi eng boisiet.
Bwana asifiwe. Ongekatke kole Bwana asifiwe. Asante sana. Your Excellency, the Deputy President and colleague leaders, ndugu Bishop wetu wa hapa nyumbani, mimi nitakuwa mfupi kwa sababu nimeambiwa uko na shughuli mingi za kujenga taifa. Profesa Kindiki, karibu nyumbani. Profesa Senator Kithure Kindiki, karibu nyumbani. Feel free. Ya pili, nataka nishukuru kanisa letu la ACK kwa sababu hii journey we have worked together. I think all leaders, current and former, ambao wameserve in this country or in this county wamekuwa msaada kubwa sana, tukiongozwa na rais wetu William Ruto ambaye alisimama mwezi mmoja iliyopita kusema atatuma Professor Kithure Kindiki. So Professor, thank you for agreeing to be with us today. Ya pili na ya mwisho, I want to thank you, Senator Professor Kithure Kindiki, kwa sababu hii maendeleo yote ndugu viongozi wanaongea ni mambo tumeketi tumeongea. I think you are wondering why we are saying this. We are saying this, we have sat and agreed on these issues that we are discussing. Kwa sababu ukiona affordable housing vile mjumbe wa hapa amesema hapo, na nataka nishukuru Bishop, hiyo plaza yenu mmeweka mkabala wa 1100 units ya affordable housing ambayo inajengwa hapo opposite, na saa hii 202 units ni complete hapa nyuma. Your Excellency, hata stadium, modern market, all these projects, Your Excellency, we thank you because hata ukiona sub county zote tumepata markets kuanzia pale Kaiboi mpaka Kobujoi mpaka Tinderet pale Maraba mpaka Chepsonoi hapa. Hizi markets zote, Your Excellency, imetendeka kwa sababu your vision and the plan and being the principal assistant of His Excellency the President, and we don't take it for granted, Your Excellency. So hii hata mabarabara ile ilikuwa imekwama, Your Excellency, I'm happy to report to you, kuanzia pale Celia all the way, contractor ako on site, na hapa Tinderet kuanzia pale Uasin Gishu Timboroa ikienda mpaka pale Potopoto mpaka Maraba, hiyo the contractor is on site. Your Excellency, we know there are many roads ambayo serikali ya Rais William Ruto ambayo unamsaidia wamefanya hizo barabara zote. Tunaomba now that the procurement process is ongoing, sikuwe fast track, hasa Mheshimiwa Naibu wa Rais, unajua hapa Nandi imenyesha mwaka huu sana, so tunaomba wale contractors waweze kureport site ili wahakikishe mabarabara hizo zimekwamuliwa so that ile Nandi Hills Market na zile barabara zote ambazo zimezalia zimefanyika. Na nashukuru kwa sababu the last time we were with you in your official residence, we agreed the smart city program upgrading ya hapa Kapsabet town, na nafurahi kwa sababu hiyo 7 kilometers tumepewa ya tarmac inaenda kusaidia wananchi wetu katika taifa letu la Kenya. So Your Excellency, ya mwisho tu, nimeona juzi tunafurahi hii Kapsabet, Your Excellency, inategemea haina maji na haina appropriate sewerage and sanitation system. I know wale clients watakuja kuishi plaza ama kufanya biashara, they need water and sewerage and sanitation. We are happy ile ya Nandi Hills inaendelea alongside the university. Tumefurahi, Your Excellency, your government and President William Ruto, you have advertised, we have seen Keben Dam is now a reality, the contractor in site, isukume mara moja ndio watu wa Kapsabet hapa wakunywe maji. Na nimeona ile ya Kipkaren tutakostisha, imepeanwa kwa contractor pale Kipkaren mpaka sehemu hii ya Mosoriot na Mulango, Your Excellency. Most of the things, Your Excellency, my colleagues have said, lakini kuna shida moja tu, Your Excellency. Unajua hii county sisi ni wakulima. Sisi ni wakulima. Saa hii mahindi imeiva, tunashukuru rais kwa mbolea. Iko tabu kidogo. Your Excellency, you are a lawyer like me. Under the Crops Act, kila cereal lazima ikuwe na 50 kilos. Mbona mahindi bado inawekwa 90 kilos? That is contravening the law. We want the government to direct National Cereals and Produce Board to buy maize 1500 ndio hao wananchi waweze kupata value. Ya pili, Your Excellency, mambo ya kahawa iko sawa katika hili taifa letu hapa Nandi. Your Excellency, I'm happy to report to you that ile coffee bill, kwa sababu inakukusa mpaka pale upande wa Tharaka na hiyo sehemu ingine ya Kenya. I want kuambia wakulima wa kahawa katika kaunti yetu ya Nandi, we are now finalizing On the mediation bill of coffee. Ndio mambo ya kahawa tunyoroshe, kila mkulima apate haki yake. Kwa mambo ya miwa tushamaliza na Sugar Act, tumeshapitisha. We want to ensure the sector reforms is giving value because this Nandi County, alongside the Western Kenya, is part of the entire place that we are talking about, Your Excellency. Your Excellency, ya mwisho, kuna shida ya chai kidogo. Na tunajua wakati wewe ni chairman ya sector reforms, Your Excellency, I wish governor angekuacha kidogo tukuambie mambo ya hapa nyumbani. Your Excellency, mtuko na shida ya majani chai. Bona saa hii ni shilingi 10 na sumuni. Lakini ukienda sehemu ingine watu wanalipwa pesa mingi. Hatutaki kusema sehemu gani. We must sit and agree. Hawa wazee wamenyima kabisa mpaka wametoa hiyo pesa ya plaza. Lakini ikiwa tutaendelea kupata duni ya bonuses, na Your Excellency, I have agreed with my colleagues members of parliament that we must establish testing centers in the west of Rift, Your Excellency. Hatuwezi kuwa chai yetu inachukuliwa Mombasa, mtu bado at this time and age, watu wanatumia ulimi kutesti chai. Na ni glasi 10, by the time anafika ya tatu na alipitia ile nyumba ya nyasi, hiyo chai imekuwa sawa na ina affect the grading of our tea. We must agree, we believe in the guarantee minimum reports, returns that you are doing to ensure that we address mambo ya majani chai kwa sababu iko katika roho ya watu wangu hapa kaunti ya Nandi. Si ni namna hiyo an mauno anan koboibochi beitab bonus maunotok? So nebo let ya mwisho ni mambo ya kuna watu wangu, Your Excellency, Joseph, relax kidogo. Kuna watu wangu waliuawa pale Kimwani. Kuna watu waliuawa Kimwani kwa sababu ya shamba. Na sitaki nikudanganye, hao watu wamelia ya kutosha. Watu wawili waliuawa, pikipiki ikapigwa risasi, watu wanakuwa harassed, wazee wa miaka 64 wanafungwa, wanahangaishwa kwa sababu ya shamba. Hatuwezi hangaishwa tukipigana mkoloni ule tumfukuza na kuna wakoloni wa mambo leo. Your Excellency, I want to appeal to you two things. Kindly send the Minister of Lands and National Land Commission. We resolve hii kitu ya Kimwani. Na mimi inanishangaza, Your Excellency, it is the county security team that are supervising the harassment and killing of our people. We can no longer allow. Kaikame. Ngot ko kakebar biik chok asikemi kandoinatet kotokobo iman. So we want that issue ya Kimwani land matter to be settled once and for all because, Your Excellency, najua Koibem, Chepkumia, mambo ya titling imekuwa sawa sawa. Hiyo imekuwa sawa sawa, tunapambana na titling program. So I want to appeal to you, Your Excellency, as you go back to Nairobi. Tumia sisi National Land Commission, tumia sisi Ministry of Lands, tuketi, tukubaliane ile shida tuko na Kimwani na ile sehemu zingine ikuwe resolved once and for all so that my people can live in peace and ensure that we go into the future. Mambo mawili na I want to challenge the church because they are here. Kuna hii sheria ya cyber crime na sijasikia sauti ya kanisa. Na hiyo cyber crime ilikuwa kutoa uchafu kwa mtandao, like religious extremism, vitu chafu vijana wanaona. I need to ask the church, take a stand on this law. This law haisaidii sisi. Sisi tunatukanwa kuanzia asubuhi mpaka kesho kutwa na hatujali. But we want to protect the young generation. We want to bring integrity in the use of social media. So I want to appeal to the church. Please take a stand on cyber law that the president signed. And the president does not make laws. It is us parliament who make the laws. So I want to appeal through President William Ruto signed that law. Let us be ensure. Your Excellency, ya mwisho, kuna hawa watu wa JSS. Wameandikia sisi messages, hata najua simu yako karibu inalipuka. Hii ya JSS interns. We want to appeal, Your Excellency, our 20,000 tunapoenda the new year wakuwe confirm into permanent and pensionable, ndio waweze kusaidia watoto wetu kwa junior secondary schools so that they can teach our children. Si ni namna hiyo? Na wale wa P1, I think we have agreed. So tusukume namna hiyo ndio tuende mbele. Your Excellency, kwa mambo ya taifa, wewe usijali. Mimi I want to tell, niliona watu wengine wakiongea wakisema, oh, ati in case tukienda negotiation na broad base. Sisi tuko broad base.
Lakini kuna viti mbili hatuwezi ongelea kwa coalition. President William Ruto na Professor Kithure Kindiki. I want to tell them waombe zile viti vingine mpaka ya mzee ametaa. Lakini tukienda any negotiation in building a coalition going into the future of 2027 to 2032, the deputy president of His Excellency Dr. William Ruto is Professor Senator Kithure Abraham Kindiki, kwa sababu ya shukrani yetu kwa kusimama na kijana yetu Rais William Ruto. So I want to tell wenzangu, kama ni wale tuko broad base, kama ni wale wanataka tufanye kazi pamoja, viti yote mbili ya juu ya rais na deputy ishaenda. So jipange, labda waombe ile ya kanisa ama sijui ya gani, but they should watafute ingine, kwa sababu hii yako ni assured. Si ni namna hiyo anole nini jiji makararan jiji. So Your Excellency, relax. Hawa watu wa Nandi, nimesikia mtu akisema sisi tuko na shukrani, na ikifika wakati tutatoa shukrani yetu kwa kisha 2032 wewe ndio rais wa taifa letu la Kenya, na asante kwa kusimama na His Excellency the President. So kongoi biikab gaa amakwaki age tugul mosech wa siasa amu betuni kobo toek, ongitukyi toek kotesetai, lakini achek chekimi gaa komomakeki. Kongoi amu kionama akusoiwo. Ane kwameche aek matirio akwa kony ae tum kot kosul kot konyo sinenden elubwop. So mameche asir, nimeona senator ndugu yangu nilikuwa nimealika yeye, Senator Jackson Mandago. Senator, unaweza simama, utapewa tu program ikiendelea. Urobaki Senator Mandago ino. Akomaya chichoto tun koik kerichok nyobo tai. Mi bunik chemeche sikeon. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Makofi kwa Cherargei. Your Excellency, singemkatiza kwa sababu yeye pia alikuwa boss wangu hapo.